Mtazamaji wetu, tena leo nimekutafutia mgeni maalum na tutachati na yeye kidogo, angalau atuelezee ni nani, na maswali yetu tutajibu hapa hapa tu, ili uweze kusambaza video na uweze pia kucomment ikiwa utafurahia video hizo. Anza na majina yako kisha tueleze unaitwa nani.
Mi naitwa Fatma Salim, kwetu ni Voi.
Naam, watu wengi huzungumza kuhusu watu ni wanene ama watu wanono. Ni pengine wewe unajiweka class gani? Tuende tukitembea tu polepole uweze kuniambia.
Okay, mi nitajiweka class ya watu wanene kama mlivyoniona hapa.
Kwa nini ujiweke katika klasi cha watu wanene?
Kwa sababu mwili wenyewe si ndio umesema?
Na kuna watu hujiuliza watu wanene hufeel vipi wakati wanafanya mambo yao. Pengine generally, do you think watu wanene wana shida?
Watu wanene hawana shida. Lakini kama ni shida ikiwepo ni venye mtu mwenyewe atajichukulia.
Unaposema mtu ni kujichukulia unamaanisha nini?
Namaanisha venye mtu tuseme atajibeba yani. Uko comfortable kweli na mwili wako ama ni vipi? Inategemea na venye mwili wako uko comfortable nao.
Kwa mfano wewe sasa, uko comfortable?
Mi niko comfortable tena sana.
Kwa hali zote.
Kwa hali zote.
Huwa unafeel wenzako wa rika yako wakisema nini?
Mimi nashukuru wamenizoea vile vile nilipo na mwili wangu huu, manake marafiki zangu ama wenzangu wengi wamenijua na huu mwili wangu, ndo manake niko comfortable nao.
Ushasikia wasichana wengine wakilalamika kwamba miili yao ni mikubwa na wanataabika? Ushasikia marafiki zako wakiongea vitu kama hizo?
Naam, nishasikia kabisa.
Wanadai vipi? Tusonge hivi.
Utapata mwingine anashindwa kufanya shughuli tofauti tofauti, shughuli tofauti tofauti kwa sababu ya mwili wake.
Ati mwingine ana?
Mfano kutembea, si kila mtu yuko sawa. Unaweza pata mtu mwenye ako na mwili mkubwa ama tuseme ni mnene, kitu kama kutembea inakuwa ngumu kwake kidogo.
Naam, na naona pia uko na kipuri kwa mapua, pengine ni urembo ama
Mi yangu ni rembo, haina maana nyingine.
kwani zingine zina maoni maana nyingine?
Huwa twasikia kuna vipuli vya ulimi maana yake, pua maana yake, lakini kwangu tu ni urembo, haina maana nyingine.
Kwa wale ambao wanaweka kwa kama wewe hapa, ushasikia maana yake huwa ni gani? Pengine wewe ulichukua ni urembo, lakini kwa wale wengine huwa ni gani hiyo?
Hata sijui, lakini nilisikia tu iko na maana yake.
Ni gani hiyo?
Sijajua, yani sikutaka kujua maanake kwangu tu nilichukulia ni urembo, basi nikatosheka na hiyo.
Na wale wanaweka kwa ulimi?
I guess kwao ni starehe.
Starehe gani hiyo? Kwa mfano wewe umeweka kwa mapua. Wewe umeweka kwa mapua.
Inaweza kuwa kwao inasaidia upande wa starehe.
Ehe.
Yeah.
Wengine huweka mpaka vipuri, no, pete kwa vidole vya mguu. Wengine wanaweka sehemu zingine zingine kwa umbilical cord hapa. Have you ever had meaning ya hizo vitu? Pengine ukigrow ama kwa marafiki wengine wako?
Nimeshasikia maana tofauti tofauti. Kama vile vile tu mfano mtu aweke shanga mguuni iko na maana yake. Maana zipo.
Mojawapo wa maana pengine kuna mtu anaweza pengine kutamani kusikia ni maana mojawapo ni gani?
Sasa ya kipuli peke yake ama ya
Naam. Anything you know about.
mfano ya kuweka ule ushanga mguuni, hiyo nilisikia inamaanisha kuwa wewe ni mzururaji, ama tuseme katika lugha ya sahii ni mdangaji, hutulii na mwanamume mmoja. Ndio hivyo.
Ile ya ushanga wa chini.
Ya ushanga wa mguuni.
Kuna wengine husema ushanga wa waist. Ule ushanga.
Sasa ule ushanga wa westi, upande wengine mi ni Mswahili kidogo. Ushanga wa westi wamaanisha ni kama unasaidia kwa raha vile vile kule kitandani.
Ushanga inasaidia vipi kitandani sasa?
Siwezi jua but ina raha yake, ninavyosikia ina raha yake kule kitandani, so
Na okay, ile ushanga hapo ndio iko na raha yake kitandani.
Naam.
Na pengine shanga zingine ama pengine kwa kitovu.
Sasa kama ni kipuli kwa kitovu, kipuli ya kitovu sijajua. Ushanga wa kiuno tu maanake kidogo ndo nilielewa.
Ni mambo ya kitandani. Do you think ni ukweli? Wewe kama msichana, wewe ni msichana na umesikia wasichana wakisema hivyo, ama ni wanaume?
Siwezi jua. Inaweza kuwa ni ukweli, maana wasichana wengi wamesema hivyo.
Na wanaume wana brief in that kwamba
Kabisa. Wanakubali.
wanakubali nini?
Wanakubaliana kuwa ushanga wa kiuno ni mzuri kitandani. Ama unasaidia.
Turudi kwa hii yako ya hapa puani. Kuna wengine wanasema ukiweka upande huu ina meaning, ukiweka upande huu una meaning, wengine wanaweka mbili. Yako uliweka kwa urembo peke yake unasema?
Mimi kwangu ni urembo tu.
Hujai kusikia wengine wakiongelea hii ya hapa meaning yake?
Sijawahi sikia.
Okay. Sawa kabisa. Asante sana. Umesema unaitwa?
Naitwa Fatuma.
Naam, ni gumzo kati yangu na Fatuma, na kama unavyosikia anasema kuhusu shanga za kiunoni, vipuri na meaning zingine zingine watu wanasikia, unasikia wakisema.
Kweli kabisa.
Ni vitu za ukweli umesema, kama ushanga ni ukweli, ungetoa advice kwa wasichana wenzako kuhusu hizo vitu zote. Kuna wale pengine hawaamini, wanasema ni urembo tu na iko ndani haionekani. Advice yako tu kwa watu kama hao.
Si mbaya. Si mbaya kuvaa ama kuzitumia. Kila mtu si ina maana yake, ama kila ornament ina maana yake, so si mbaya kutumia. Kama umeamua ni kiunoni wafunga, haya. Funga shanga. Kama ni kipuli mtu ameamua ajidunge kipuli chake cha pua, haina shida. Sisi wengine maana tunajua tu ni urembo. Haina maana mengine. Haina maana zaidi ya hiyo tunavyoelewa.
Na tangu ukifunge kipuli chako ni kama lini? Naweza kukumbuka?
Mimi nikiwa naenda college, it was around 2014 hapo.
2014. Na umekuwa ukiambiwa ni kizuri, kwamba kinarembesha mtu, ama wengine wameanza?
Kabisa. Kama mimi venye nimechukulia urembo sana sana nimeambiwa ni nzuri kwa pua. Ni urembo, yani inarembesha, inaleta urembo zaidi kwa uso wa mtu.
Okay. Oh, na pengine ile meaning pia kama ya ushanga umesema ni hiyo na hii ni hiyo. Kuna wengine huvaa pete kwa vidole vya miguu. Ushai kusikia wakidescribiwa pia?
Kweli nimeona wakivaa lakini sijawahi sikia wakidescribe. Mimi yale nimetaja tu ndo naelewa.
Oh. Wewe huwa hufai. Hiyo ni siri yako.
Sivai. Sivai mimi, ni puani tu ndo mimi nina ukora wa puani, lakini kwingine sivai.
Na kwa mahusiano, pengine tukimaliza kwa mahusiano, wanaume hukuapproach ukiwa na hiyo, ama wengine hukuambia hii kitu tukipendana unaweza kuja ukaitoa, ama huwa wana comment nini kwako wakiona?
Okay, sijapata bado hajatokea mwenye ame criticize kipuli changu cha pua. So far bado. Mimi sijapata huyo criticize. Kwanza wanapenda sana.
Wanaume wanapenda sana.
Sana kipuli cha pua.
Naam, asante Fatuma kwa mengi. Huyu alikuwa ni Fatuma na anasema kwamba chochote unachovaa kwa mwili ni wewe, kinamaanisha vile unataka. Kuna kingine wanasema kinamaanisha mengine, lakini kwake akivaa ni urembo tu. Wewe unafikiriaje unapotazama video kama hii? Tupe maoni kisha usambaze video zetu na kupigia salute.